Kuangikwa kwako. Tunakushukuru Mungu wetu, tunaliabudu jina lako takatifu. Kwa kweli wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada wa wakati wote. Ni asanti kwa sababu siku ya leo Bwana imekupendeza ukatuleta katika kikao hiki kimeitanishwa na jina lako ili tukaweza kukusikiza ukinena nasi. Nasi Bwana tunakuabudu. Tunaomba ukawa nasi, neno lako Bwana likadumu katika maisha yetu, likatubadilisha, kutufanya jinsi upendavyo, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yes, tuwashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii Mungu ametupatia tukaweza kusikiza neno lake, kwa sababu ni neno ambalo lina nguvu, kwa sababu ndilo hutuongoza. Yes, mke wangu wako nitamuuliza aseme hai ili tuweze kuendelea. Asanteni sana. Kuna parokia nilikuwa na hudumu, actually parokia ambaye nilitoka ndiye nikuje hapa Bahati, kule Loiro, na tulikuwa tunajenga kanisa moja, kanisa ambalo liko pale Tol, na tukachanga pesa na tukafikiria tuko na pesa nyingi sana. Lakini wakati kanisa tulianza kujenga, pesa yote ile tulikuwa tumechanga ikaishia kwa foundation. Na tulikuwa tunafikiria ni pesa nyingi, na wakati huo tukatambua ya kwamba foundation ni ya muhimu sana katika ujenzi wa nyumba. Call to worship ambaye tumesomewa kutoka kitabu cha Proverbs, na inataka kuisoma hapo, nitaisoma kwa Kiingereza, inasema through wisdom is an house builded, and by understanding it is established, and by knowledge shall the chambers be filled with all precious and pleasant riches. Ukiuchambasha vizuri hiyo mstari, inaongea juu ya nyumba kutoka foundation kuendelea hata katika kuijenga na pia hata kuequip. Ni nyumba ambaye imekamilika, ambaye inaelezewa katika huu mstari, na anaelezea jinsi hii nyumba inavyojengwa. Tunaongea juu ya mjenzi mwenye busara. Kiingereza tunasema a wise builder, ndiye mada yetu ya siku ya leo, mjenzi mwenye busara. Tumesikia mara kwa mara nyumba zikijengwa na kubomoka, zingine zikiwa zimemalizika na zingine zikiendelea kujengwa. Tumesikia nyumba zikibomoka, na watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini nyumba zinabomoka. Saa zingine zimeendelea, kwa nini zimebomoka? Na pengine nyingi za zile nyumba ambazo zinabomoka, maybe msingi ndiye unakuwa na shida, kwa sababu msingi kama hautakuwa thabiti, kama hautakuwa sawa, hiyo nyumba haiwezi. Na hakuna nyumba ambaye haina msingi. Kama ni ndogo, of course msingi wake unakuwa pia ni kidogo. Kama nyumba ni kubwa kama hii ama zile zinaenda juu zaidi, ni lazima msingi wake uwe ni hodari, uwe umewekwa kwa makini, ili ikaweza kushikilia uzito wa ile nyumba. Lakini kama haitafanywa hivyo, hiyo nyumba huwa haiendelei sana ama haikai sana. Katika somo ambalo tumesomewa hasa kutoka kitabu cha Mathayo, kinaongea juu ya nyumba mbili, nyumba moja ama wajenzi wawili. Moja alijenga juu ya mchanga, juu ya mchanga sand, akaijenga hapo, na huyo mwingine akajenga nyumba yake juu ya mwamba.
Zile vile zinaelezwa ni kama hizo nyumba zilikuwa zikionekana zikiwa sawa zote mbili, kwa sababu zilijengwa na zikawekwa umaridadi ule tunaona nyumba hasa za kisasa zikiwekwa, na ukiangalia bila kufikiria msingi, zote mbili zilionekana ni nyumba ambazo zilikuwa sawa. Pengine hata hii ilikuwa kwa mchanga, maybe ndiye ilirembeshwa sana. Maybe ungeambiwa uchukue moja ya zile nyumba, pengine ungeenda kwa ile ya mchanga, kwa sababu wewe unaangalia tu vile ilivyo. Lakini tukaambiwa wakati flood, mafuriko ilikuja, moja ya mchanga iliweza kufagiliwa haraka sana, hata haikuweza kujisimamisha hata kidogo, kwa sababu mchanga hauwezi ukashikilia nyumba. Lakini ile ambaye ilikuwa imejengwa juu ya mwamba ikaweza kusimama hodari na haikutingizika hata kidogo. Mara kwa mara watu wanataka mambo ya rahisi sana. Mambo yale ni ya rahisi. Na kujenga nyumba juu ya mchanga ni rahisi kwa sababu hautabidi kuchimba sana. Maybe hata kifedha itagharimu pesa kidogo, kwa sababu sasa kama hiyo kanisa tulijenga tall, kama ni kwa mchanga, zile pesa tulikuwa nazo millions of shillings hazingeenda chini. Na watu wanapenda hivyo sana, mambo ya rahisi sana. Wanataka ile chuma ambaye sio ile imekuwa recommended, ile ambaye ni ya pesa kidogo. Lakini baadaye unagundua unajiweka hasara kubwa kuliko ile ungekuwa umetumia kama ungefuata vile mambo yalivyo. Sasa mjengo wetu ambaye tunaongea juu yetu wa busara, mjenzi mwenye busara, hatuongei juu ya physical building kama hii ama ile tunatarajia kuanza kujenga, the complex tunatarajia kujenga hapa. Tunaongea juu ya nyumba ambaye ni imani, imani yetu, the faith that we need to have, ikaweza kusimama imara, sio tu kwa muda mchache, mbali kwa miaka yote ikadumu. Unajua manyumba hata yale tunaita permanent, hata kama hii, critically speaking, hakuna nyumba ambayo iko duniani ni permanent. Wakati moja itakuja kuondoka, lakini imani ambayo tunaongea juu yake, we can talk of a permanent, we can talk of eternal, everlasting faith, kwa sababu hiyo inadumu. Tutaishi naye hapa, na tukitoka hapa twende ulimwengu, twende mbinguni, tutaendelea katika ile imani. Na diposa tunatakikana tuwe tumeifanya ikawa ni hodari, ikawa ni ya nguvu, ikawa ni msingi umesimama imara. Kwa hivyo nataka kunena mambo machache jinsi ya kuwa mjenzi mwenye busara, ili nyumba yetu, imani yetu ikaweza kusimama vyema. Tunaambiwa Yesu Kristo, na ndiye jambo la kwanza nataka kusema, Yesu Kristo ndiye msingi ule ambaye ni thabiti kabisa. The best foundation that you can build upon ni huyu Yesu Kristo. Na tunaambiwa hakuna msingi mwingine mtu anaweza jenga juu yake kama sio Yesu Kristo. Na ukisoma hayo maneno from 1 Corinthians chapter 3 verse 11 inasema hivyo. Kiingereza inasema, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Hakuna ingine. Kama ukijaribu kujenga juu ya msingi mwingine, hiyo nyumba haitadumu. Hata kama itadumu ni kwa muda mchache sana, alafu hiyo iondoke. Lakini ukijenga juu ya Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani ni kwa ajili yetu, akajitoa uhai wake ili tukaweza. In fact tunasema yeye ndiye chanzo cha imani, na kama yeye ndiye chanzo, basi ni lazima tujenge hii nyumba yetu ya imani katika huo msingi wa Bwana Yesu Kristo.
Hivyo tunasema kama hujamjua Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, foundation ya imani yako sio sawa. Haleluya. Mwambie sio sawa. Yeah, sio sawa. Maybe hata kama unajiambia kuna msingi, hakuna msingi, kwa sababu msingi ni lazima uwe Yesu Kristo. Na unaanza wakati tunampokea Bwana Yesu Kristo. Kama tunasema the complex tunataka kujenga pale, kuna ile siku itafika, we do the ground breaking, alafu watu wa kujenga wakuje wachimbe, iwekwe chuma, mawe. Sasa kabla ya hayo kufanywa, hatuwezi tukasema tunajenga. At the same time, kama haujatoa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, sio msingi. Msingi sio PCEA. Bwana asifiwe sana. PCEA tu ni njia ya kukujulishana na yule ambaye ni msingi mwema. PCEA sio kuwa msingi, sio kuwa mchungaji kama mimi ama elder kama hawa ama wanakwaya kama wale ama ushers wanatuongoza ibada siku ya leo. In fact, hata msingi sio hii Holy Communion tutapata after this sermon. Hallelujah. Unaweza pata na pia nyumba yako ikatingitika, nyumba yako ikaanguka, kwa sababu msingi ni Bwana Yesu Kristo. Msingi sio kusoma sana, msingi sio kuwa na pesa sana. Msingi hata sio marafiki. Wengine tunataka kujenga nyumba juu ya msingi ya marafiki wetu. Kila jambo ni lazima umsikize, na kuna watu wanasikiza watu kuliko Mungu. Akikwambia kitu ni lazima ufanye. Kama sasa nilikuwa najiuliza, kama hii maandamano tunaenda, is that the voice of God or the voice of Raila Odinga? Ni vizuri kujiuliza mambo kama hayo. Ni Mungu amenena akasema tutoke, ama ni nani amesema? Sijui kama wakati mwingine kwa sababu ni vizuri kujiuliza ni Mungu amesema ama. Kuna wengine pastor akisema kitu hata kama iko kwa Biblia ama haiko, ni lazima wafuate. Si tumesikia watu wakijiua kule Shakahola kwa sababu mchungaji amesema. Na mchungaji sio foundation. Foundation actually mchungaji ni wa kukupeleka kwa hiyo foundation. Na akikupeleka kwingine usifuate. Haleluya. Usifuate kwa sababu tuna mwongozo. Secondly, tunaambiwa sasa weka msingi kwa Bwana Yesu Kristo. The next thing ni neno lake Mungu. Hilo ndilo linatuongoza. Hilo ndilo linatuongoza, neno lake Mungu. Na tunasema man shall not live by bread alone, but by every word that proceed out of the mouth of God. Binadamu hataishi kwa mkate peke yake, mbali na kwa neno ambalo linatoka kinywani mwa Mungu wetu. Maneno haya Bwana Yesu Kristo alisema wakati alikuwa anajaribiwa na shetani. Na yeye alitumia neno every time in the three temptation, alisema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. And I think that should be what Christians should be saying. Imeandikwa. Kitu kama haijaandikwa, hiyo sio msingi mwema. Na sio tu kuandikwa katika vitabu zingine. Unajua some people like quoting other books. Na sisemi ni mbaya, but when it comes to the matter of faith, it is not other books, it is the Bible. Hallelujah. People like quoting newspapers. It is not newspaper. It is the word of God. Kuongozwa na neno lake Mungu. Na neno lake Mungu ni kulifahamu na pia kutii vile inavyosema. James alisema, be ye doers of the word and not hearers, only deceiving yourself. Yaani tuwe watenda wa neno la Mungu. Ukilisoma ile vile inavyokuambia, hata kama saa zingine inaonekana ni upumbavu, kama wakati Yesu Kristo aliambia Peter, unajua Peter alimwambia kama wewe niambie nitembee kwa maji, akaambiwa tembea. Unajua hiyo inakaa upumbavu. Hawa wanaenda Mombasa, waambie waende wajaribu kutembea juu ya maji.
Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini kwa sababu Mungu amesema yale amesema, hata kama kibinadamu inaonekana haiwezekani, nakwambia inawezekana. And you better obey it, kwa sababu ni Mungu amenena, who is above even the natural laws ambazo zimewekwa katika nchi yetu. Neno lake Mungu ni vizuri ni vizuri ulisikize, ulisome kila siku, liingie ndani na ukatii, kwa sababu huo ndio msingi mwema. Ya tatu tunaambiwa ni maombi. Wakati unajenga nyumba, kama sasa mimi sio engineer, mimi sina masomo ya ujenzi hata kidogo. Na nikitaka kujenga, kama nataka hiyo nyumba iwe sawa, ni lazima niite wale ambaye wako na ujuzi wa yale mambo. Hata kama hiyo tunasema Project X, tuko na team ya watu wale wako na ujuzi, na tutafuata vile watakavyotuambia, vile wanatuambia, kwa sababu hao ndiye wako na ujuzi. Na kama tumeona mahali tumelemewa, we go back to them. Tunawauliza ikifika hapa mambo inaenda namna gani, kwa sababu wao wamesoma, wako na hiyo knowledge. Hawa akina Mangorio wako hapa. Yes, hawa ndio wamesoma hiyo mambo, wanajua hiyo mambo. Nami ukiniuliza vile kitabu inashikwa ya Biblia hiyo nitakwambia, kwa sababu hiyo ndio ile mambo nimesoma. Na usipofanya hivyo, mjengo wako hautaenda sawa sawa. Labda utaenda utabomoka na utaona haukutokea vile unavyotakana. Kwa sababu wengine anaambiwa chuma hizi ndizo tunatakikana, lakini wewe unasema zingine, kama wewe ni engineer na hujaenda shule hujui. Hivyo hivyo tukiona kama tumelemewa na imani, ni lazima tuongee na huyu Mungu ambaye ndiye mwenye imani. Tunamuuliza, ikifika hapa mambo huenda namna gani? Shida na tumejikuta ni kwa sababu huenda sana kwa watu kuliko actually kwenda kwa Mungu. Ukilemewa, ukiona umefika mwisho, weenda kwa Mungu. Jana tulitembelewa na marafiki wetu, na mmoja alikuwa anajua kwetu alikuwa amekuja, lakini alikuja before njia zimetengenezwa, hizi mpya zimetengenezwa, kwetu ni hapa Rungeri hapo. So hakuona. Na tena kulikuwa na kauwanja ambacho hakuwa kamejengwa, plot ya mtu hakuwa amejenga. So kitambo watu wakitembea walikuwa wanaagiza magari pale. Saa yeye anakuja akitafuta a free kiwanja. Kumbe mwenyewe ameamua kujenga. So alipita kwa sababu hakuona uwanja ambaye alikuwa anauona. Na akazunguka akazunguka. Actually alituambia walipita wakaenda mpaka kule, Kiambaa huko. Wale wanajua kwetu. Lakini wakafika mwisho wakaanza sasa, wakapiga simu, wapewe kitu inaitwa direction. Na nilikuwa niwaambia mungilipiga kitambo hamungepotea vile mlivyopotea. Saa zingine tunakataa kuuliza instruction kwa maombi, na unazunguka unazunguka unazunguka, mambo inakuremea. Mungu ni mwema kwa sababu yeye tukija kwake anatusikiza na anatuonyesha. Maombi ni ya muhimu sana. That is the way tunaongea na Mungu wetu, na yeye hutusikiza. Leo ukijaribu kuongea na Ruto, sidhani kama simu yako itaingia. I'm not very sure itaingia. Na kama unafikiria sijui vile nasema, wewe toka baada ya ibada ujaribu. Most likely hatachukua simu yako kwa sababu yeye ni binadamu. Hata huyo Raila Odinga, wewe enda hapo nje upige simu, hatapokea simu yako. Lakini Mungu wetu na yeye ndiye mkuu kuliko hawa watu, tunasema simu yake inaingia direct. Hata actually hata hakuna engaged, kwa sababu he has a capacity to receive simu zetu zote pamoja. Hizi yangu ukinipigia niwe naongea na mtu mwingine, Haitaingia. Na labda wakati huo uko na haja sana ya kuongea na mchungaji. Na unajua pia binadamu, na tusitumezoea, unaona hiyo simu unasema huyu ni fulani, siongei naye leo. Na inapiga unajifanya usi, kwa sababu hiyo ni binadamu. There is no way Mungu atakuangalia hivyo aseme huyu najua anataka nini. He will receive your phone. Kwa hivyo let us, na tusome kuongea naye wakati wote. Na ya mwisho tunasema ni kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. That is the way to be a wise builder. Kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mambo yote. Yeye ndiye anajua ukweli wote. Yeye ndiye anajua ni nini tunahitaji, wakati fulani. Na yeye anatuongoza. Na hiyo sauti yake inakuwa very clear kwetu. Lakini mara nyingi tunachagua kukosa kuisikiliza. Na every time, na nataka uchunguze maisha yako. Any other time you make a mistake, wakati wowote umekosea, ukijichunguza utaona kuna roho ya Mungu ilikuwa imekunenea, lakini wewe ukaignore, ukajikuta uko katika shida. Every other time you fall into a temptation na ufanye dhambi, ukijichunguza utaona kuna roho ya Mungu alikuwa anakuambia hiyo sio sawa, lakini wewe ukajifanya kimenyi muno ukira Ngai. Unafanya na unajikuta wewe uko katika shida. Kwa nini tuingie katika shida? Yes, Mungu ni mwema, tukija yeye anatupokea kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini kwa nini ujiingize katika shida? Ung'ang'ane, uhangaike? Na ni kitu ambaye ungesaidiwa rahisi sana kwa kusikiliza ile sauti ya Mungu. Watu wamezoea sana wakati tumekuja tunahubiri hapa. Sijui kama umesikia, watu wengi wamezoea kusema huyo Mungu ni mũndũ ũcio nĩ kũndema arandema. Badala ya usikilize ni Roho wa Mungu ananena nawe, we unasema ni gũtemwo ũratemwo, na ti gũtemwo ni Roho wa Ngai, Roho ya Mungu ndiye ananena. Nilipeana hapa example na nitaipeana tena. Nilisema wakati mtu anaendelea kuzeeka, one of the sign unazeeka ni kurudia mambo. Yeah, ni kurudia, unarudia. So nikifanya hivyo, I'm where I'm supposed to be because I'm growing. I'm growing old. So I tend to repeat. And there is nothing wrong with repeating. So mjamaa, wakati moja kanisa fulani nilikuwa mwinjilisti, na kulikuwa na karani wa hiyo, kama elder Karungari vile alivyo ndiye katibu. Sasa huyo alikuwa ndiye katibu. No, actually he was a session clerk. Na kukaa kuna watu wanabatizwa, yeye akasema hawatabatizwa. Kama announcement kama za leo akasema it will not be announced. Akasema hakuwa ameambiwa, na mchungaji alikuwa amesema iwe announced. Sasa yeye alisema haitakuwa announced, na sio hao watu watarudishwa kanisa, watoto ndiye watabatizwa. So mchungaji akakuja na akapita kwa mchungaji, mchungaji akamwambia, unajua ni vibaya sana niseme announcement na usio alafu wewe ukatae. Na wewe tena pia useme watoto, na hata watoto pia hatukuwa tumeongea. Kwa nini wewe pia ulisema watoto? So wakazozana kidogo, na mchungaji atasema hiyo kazi ni mimi nafanya na hao watu watarudishwa kanisa. So mzee alikasirika sana na akabebana na vitabu akarudisha, akasema hata hii kazi sitaki tena. So within that time nikaambiwa nihubiri. Mimi sikujua kitu, sikujua walizozana, sikujua alikuwa amerudisha vitabu. So innocently, kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, nikihubiri kama vile nahubiri, nikasema mtu hata akirudisha, ukirudisha vitabu, kazi ya Mungu itaendelea. Kazi ya Mungu itaendelea. Na mimi sijui, sikuwa na habari yoyote. So after service watu wananiuliza, kwa nini wewe unaingilia mzee namna hivyo? Na wengine hata alisema hata wakati ulikuwa unaweka hiyo point ulikuwa unaangalia nyuma. Nikamwambia Honestly, I did not have information and I thank God sikuwa na information, kwa sababu kama ningekuwa naye maybe singeweza kusukuma hiyo point kwa nguvu vile nilisukuma. So when you hear the voice of the Lord speaking, tiga kuga nĩ gũtemwo ũratemwo, kubali ni Bwana ananena nawe na utii sauti ya Mungu. Otherwise hiyo nyumba yako itabomoka na itaendelea sana. That's why people backslide. Hiyo ndiyo sababu watu wanarudi nyuma, kwa sababu wamelemewa na mambo mbalimbali. Temptations zimekuja nyingi zikakukua, but if you listen to the Holy Spirit, hata ije namna gani, wewe utasimama. Nyumba yako, hata hizo flood za temptations, za trials na shida zikiingia ndani yako, haitabomoka. Lakini kama wewe ulijenga kwa mchanga, uende kesho ufutwe kazi, ama demonstrators wakuje wabomoe kibanda yako, utasema huyu Mungu hanijui, utasema huyu Mungu hana nguvu, and you'll be joining the demonstrators badala ya kumfuata Mungu. Tumfuate Mungu, tuwe wajenzi ambayo wako na hekima kutoka kwa Mungu. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, tunaliabudu jina lako takatifu kwa sababu wewe ni kimbilio, tegemeo letu. Kwa kweli Bwana, tukijenga juu ya msingi wako, tutakuwa wajenzi wenye hekima na busara na kazi itasimama. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu tuomba haya tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tukiendelea katika hiyo hali, ningekuuliza, maybe uko hapa na hujaanza kujenga juu ya Bwana Yesu Kristo kwa sababu hujampatia roho yako awe Bwana na mkombozi wako, na ungetaka kuanza msingi kujenga. Kama sasa tunaongea na watu wanasema, kwani hii project itaanza lini? Maybe the Holy Spirit naye anauliza, kwani wewe hiyo msingi wako utaanza lini? And today the Lord wants to give you that foundation. Uko hapa na ungetaka kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, tafadhali nyosha mkono wako popote ulipo, tutaomba na utaanza ujenzi wa imani. Are you there and you want to surrender your life to the Lord Jesus Christ? Please raise up your hand kama unataka kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Tunataka kuomba pamoja. Usiogope kwa sababu ndiye Mungu wetu. Kuna mkono hapa hata juu, tafadhali kuja chini, kuja hapa mbele tuombe pamoja. Yes, wale wameinua mkono, tafadhali waelekeze hapa mbele, kuja tu, usiogope. Tafadhali kuja, kuja. Yeah, kuja ndugu yangu, usiogope. The best decision that you can ever make. Yes, tunatamani majumba makubwa tunayaona kule na ni mzuri, lakini hakuna kama ingine kama hii ya kujipeana maisha yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Thank you, brother. Are you there and you want to surrender your life to the Lord Jesus Christ? Sitaki kukufungia, najua masaa imeendelea, lakini hii ni muhimu, hii ni muhimu, hii ni muhimu. It's a matter of life and death. Yes, kuja, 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 kuja. Yes, hata watoto huokoka. Karibu na Mungu awabariki. Usiachwe na wengine. You don't know about tomorrow vile itakuwa. You don't know kesho itakuwa namna gani. This is the day that the Lord has given you. Are you there and you want to give your life to the Lord Jesus Christ? Yes, unasikia Roho wa Mungu ananena nawe kama vile anasema, na kuna roho ingine ya shetani inakwambia usitokee. Wengine hata wanashika viti, unasikia tunasukumwa lakini unajishikilia kwa kiti. Yes, it happened because the devil doesn't want you to experience this life. Are you there? Achilia hiyo kiti. Hallelujah. Achilia hiyo kiti. Mwingine anataka kuokoka lakini unaangalia mwenzako hivyo unasema watasema nini? Usimwangalie, kuja mbele. Come to the front and give your life to the Lord Jesus Christ. Yeye anabadilisha maisha. Maisha inabadilishwa wakati umefungua moyo wako kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu tunasema hiyo ndiye chanzo. It is the beginning of the new life in Jesus Christ. So kama uko hapo, mara ya mwisho ningekuambia karibu, karibu, karibu. We make many decisions katika maisha haya, but there is no better decision kama ya kufungua moyo wako kwa Bwana Yesu Kristo.
Basi ningewauliza tupige magoti, tupige magoti, tupige magoti tukaweza kusimama. Ningeuliza kanisa lote tukasimama tafadhali, tuombe na hao wapendwa ambaye wanajipatiana maisha yao kwa Bwana Yesu ya Kristo. Mi sidharau watoto wakati wametokea kujipeana, kwa sababu mi niliokoka nikiwa mtoto. Yes, na nimedumishwa na Mungu mpaka wa leo nikiwa mtoto mdogo wa primary school. In fact in lower primary, hata not upper primary. Na nimesimama, nimedumishwa na Mungu. So mkiwaona msidharau. Najua wengine wanasema ni watoto tu waliokoka. Ni kama watoto kama sio binadamu. Mchungaji mmoja alikuwa anasema hakuna Roho Mtakatifu wa watoto, ka Roho Mtakatifu kandogo ka watoto na Roho Mtakatifu mkubwa wa watu wazima. The Spirit of God is the same. Kule anaingia watu wazima, ndiye bado anaingia watoto. Nataka useme haya nyuma yangu. Bwana Yesu Kristo, naja kwako. Najua mimi ni mwenye dhambi na nimejitawala miaka mingi, lakini sasa nafungua moyo wangu nikikukaribisha uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Unisamehe dhambi zangu, na kuanzia sasa na kuendelea utawale maisha yangu. Ukaondoa jina langu kutoka kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uhai. Ni asanti Bwana kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Twakushukuru kwa sababu wewe ni kimbilio, kwa sababu wewe ni tegemeo. Ulikufa msalabani ili tukaweza kupata uzima wa milele, na tunakushukuru kwa hawa wapendwa ambao umenena nao siku ya leo, na Bwana wakakuja mbele na wakapeana maisha yao kwako. Tunaomba Bwana ukawaongoza kwa Roho wako Mtakatifu, ukawajaza na nguvu za Roho Mtakatifu ili wakaweza kusimama imara, nyumba yao ikajengwa katika mwamba ambaye shetani hataweza kuwatingizisha na mambo mengine ambaye anaweza kuja katika maisha yetu. Tunakushukuru na tunakwambia wewe ni kimbilio na wewe ni tegemeo, msaada wetu wa wakati wote. Tunaomba Bwana wakatembeshwa na Roho wako Mtakatifu mpaka mwisho, na hata mwisho ikifika waje na wakaishi na wewe milele. Twakushukuru, twakuabudu kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you. Simama. Just jina lako, sema jina lako haraka, ukiangalia sasa umati, ukiangalia umati, sasa tuangalie kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako. Yes.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Jina yangu ni Joash Mwambi. Kwetu ni Kisii.
Na umefanya nini leo? Ni muhimu sana kusema hivyo. Huh?
Nimekuja kushiriki na nyinyi katika maombi.
Na umeokoka leo.
Nimeokoka.
Yes, sema hiyo kwa ujasiri.
Nimeokoka na naamini Mungu kwa Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Thank you. God bless you.
Praise God.
Amen.
Naitwa Mary Njoki. Nimeamua kuokoka na pia muombe mamangu. Na muombe mamangu pia aokoke.
Hebu kidogo. Mama yako anaitwa nani? Anaitwa nani mama yako? Eh? Faith. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunamleta huyu Faith mikononi mwako Bwana, ambaye anaakilishwa na binti yake, ya kwamba Bwana angetaka aokoke. Tunaomba popote alipo sasa Bwana ukamfikia kwa nguvu zako Bwana, na ukamuita katika wokovu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. God bless you.
Kwa majina naitwa George Kimani. Nilikuwa na kunywa sana, lakini nimeamua kutoka leo ni hivi.
Pepo ya ulevi twaikemea katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu wewe Bwana ndiye hubadilisha, Na watu huokoka na wakaacha mambo ya ulevi na mengine. Tunaomba Bwana huyu ndugu akawa huru katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake ukayabadilisha na akaenenda na njia zako. Tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Naitwa Trevor.
Na umefanya nini leo? Umeokoka?
Yes.
Okay, good. Yes, thank you.
Naitwa Lucky na nimeokoka.
Amen. Thank you. God bless you.
Naitwa Joseph Kipchumba na nimeamua kuokoka na kumfuata Yesu.
Amen. Thank you.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kimamo, nimeokoka na nitafuata Yesu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Victor Nyambega na nimeokoka.
Yes, thank you.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Kwa majina ni George Clever na nimeokoka na Yesu ndio Bwana.
Amen. Hallelujah. Thank you very much. Mungu awabariki. Mtaenda na huyu mzee muandamane naye hapo, atawapa mawaidha kidogo kuhusu hii safari njema ambaye mumeanza.